Nileta hapa ni kuja kumtambulisha msanii wangu huyu aliyekulia kwangu, anaitwa Godson na muziki wake ni wa relax. Ndiye ambaye nimekuja kumleta hapa kumtambulisha, nikiwa ninaanza sasa katika mpango wa Tutaelewana, na ninaanza na musical industry.
Okay, Dr. Shika, tumeona katika management za watu wengine au wasanii wengine, msanii akisajiliwa kwenye lebo fulani, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanampatia, nyumba, magari na nini. Wewe kwa msanii wako vitu gani ambavyo mpaka sasa amevipata?
Nyumba, gari sio tatizo. Tatizo ni kwamba muziki uende mbele kwa kuwaka zaidi.
Kwa unataka utuambie msanii wako ana gari?
Gari hata kama analo nitampa jingine, na nyumba kama anayo atapata nyingine. Atapata anayotaka yeye, na nyumba atapata, na hiyo gari atapata anayotaka yeye.
Labda katika usimamizi wako sasa, mpaka sasa una wasanii wangapi?
Ninaanza na huyu. Huyu ndio namba moja, na namwaminia, ndio maana naanza naye.
Chuchuru churu uoga kunguru jadi yao. Ni sikufuru kiukweli penzi na enjoy nalo. Chuchuru churu uoga kunguru jadi yao. Ni sikufuru kiukweli penzi na enjoy nalo. Ahe, niagize nikuletee baga au bifu nichanganye na mazagazaga ufurahie kipenzi changu. Mziki wangu unaofanya ni mziki wa Bongo Flava, unajua. Najisikia furaha sana au nilikuwa na shauku sana siku moja nifanye kazi na Faza. Hayo ndo malengo yangu makubwa na mziki wangu ufike mbali kiujumla.
Labda plani yako sasa, ulikuwa na ndoto ya kuwa na management na umepata. Plani yako ni nini sasa?
Plani yangu kubwa ni kufanya vitu ambavyo vipo classic, kwa sababu mimi mwenyewe ni gentleman. Yeah, napenda nifanye mziki wangu uwe classic kama msanii, yani kama mziki wa watu wengine. Si unajua? Yeah, vitu kama hivyo.
Ni msanii gani ambaye unamhofia kwenye soko la Bongo sasa hizi?
Yaani kwenye soko la Bongo saizi msanii ambaye namuhofia, yaani labda niseme kwa mimi hamna msanii ambaye namuhofia.
Na nina uhakika kwamba hapata kuwa na msanii atakaye mchallenge. Atakuwa super. Hiyo nawahakikishia Watanzania.